Yes, bana, mchezo wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara uliokuwa unafanyika pale uwanja wa Sokoine jijini Mbeya umemalizika kati ya wenyeji wa mchezo maafande wa Tanzania Prisons dhidi ya kikosi cha Simba, huku kikosi cha mnyama Simba kikiibuka na ushindi wa alama zote tatu na magoli matatu dhidi ya goli moja lililofungwa mapema kabisa kwenye kikosi hiko cha Tanzania Prisons, mchezo ukimalizika kwa ushindi wa klabu ya Simba magoli 3-1. Licha ya Simba kutanguliwa kufungwa goli dakika 15 za mwanzo, lakini walitulia na dakika za jioni za kipindi cha kwanza wakafanikiwa kupata goli la kusawazisha, lakini pia goli la uongozi la pili pamoja na goli la tatu ambalo lilipata kipindi cha pili cha mchezo. Ulikuwa ni mchezo mzito mzuri wa kuvutia na mashabiki wengi wa klabu ya Young Africans walivutiwa hasa na uongozi wa maafande wa Tanzania Prisons. Lakini goli la kusawazisha la kikosi cha Simba lilifungwa na Clatous Chota Chama, ndiye ambaye alifunga goli la kusawazisha. Kazi nzuri kabisa ikifanywa na mlinzi wa kulia wa kikosi cha Simba, namzungumzia Show Me The Way Shomari Kapombe akipiga pasi ambayo ilihitajika akili ndogo tu, kwa maana akili ndogo kwa Clatous Chota Chama, lakini alikuwa anafanya hiyo kazi mtu mwingine lazima atumie akili kweli kweli. Clatous Chota Chama akafunga goli la kusawazisha kabla ya kuasisti goli la pili la uongozi la klabu ya Simba likifungwa na John Raphael Bocco Adebayor. Ukitazama kwenye marejeo ya picha utaangalia kwamba lile lilikuwa ni offside, lakini waamuzi hawakupata nafasi ya kuona kama ni offside, na mwisho wa siku wanufaika wakawa ni Simba. John Raphael Bocco Adebayor akipata nafasi ya kufunga goli la pili na goli la uongozi kabla ya kipindi cha pili. Akiingia Moses Phiri kuchukua nafasi ya John Raphael Bocco, alichezewa madhambi kwenye mstatili kwenye 18 na mwamuzi wa katikati mwanamama akaamua iwe ni mkwaju wa penalti ambao uliwekwa kimiani kwa uzuri kabisa na Saido Ntibazonkiza, na hivyo Simba kupata ushindi wa goli 3-1 na kuongoza ligi ya kandanda Tanzania Bara wakiwa na jumla ya alama 12. Walioko nafasi ya pili ni Azam wenye alama 10, Yanga nafasi ya chini huku na alama 9 tu, wananchi Young Africans. Kwa hiyo Simba ameendelea kujikita katika nafasi za juu za msimamo. Hongera sana kwa shabiki wa Simba. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uendelee kuzipata taarifa zetu kwa uzuri bila utua, au vipi? Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai. Chao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.